Of course, and I say this again, what I said in a former interview, we came here to win the tournament. If you don't have that aim, then it's better that what I tell my players always, to sell your boots. That is the way you approach, in principle, every game. Unfortunate, we lost with penalties from Simba. In a game, I think we dominated for a longer time. We played good football, and my boys, they deserve to win. But that is football too. There is not always right in football. Now you have an opportunity to play against Azam. And in that match, yeah, we have to play in principle with the same intensity, with the same tactical discipline, with the same determination, that if you play as a team with that idea and tactically discipline, yeah, then we are going for a win, of course.
Questions? Yes.
Coach, your last match against Simba, you played well, you dominated well, you defended well, but your attacking phase failed to score any goals, even to create a threat against Simba. So ahead to Azam game, what have you changed yourself to make sure that you score at least a goal?
Are you sure that you're still alive tomorrow? What is sure in life? Look, today you create maybe 2 chances and you score 1 or 2. Tomorrow you get 10 chances and you don't score any chance. Every match is different. Simba is not Azam, what I know. And I know that the players are ready to kill themselves again. But the point is, of course, if you want to win the match, yeah, you have to score goals. And we didn't do that against Simba, and hopefully that we do that against Azam. That is what we want. But we are here to play and to win and not to participate. That is our aim. But in 2 days, the only thing, and you, if you know a bit about football, and I'm around 50 years in professional football, dus I know where I'm talking about, it has to do with confidence. If you get a chance, then you have to show that confidence and that insight in every situation that you are determined to score. And that's, hopefully we see that tomorrow.
Another question?
Coach, how about Bruno ahead of the match tomorrow?
Look, Bruno has just trained once with the team. And I am not here to announce the team, I'm not here to talk about individual players, but he has come very late. And it is very difficult for a coach to put a player there who has not prepared, that who is not 100% match fit. That is what I can say about it.
Another question? Another question to the Singida Big Stars head coach.
Fountain Gate.
No question?
Singida Fountain Gate.
Thanks, coach. Exchange seats with the captain.
Now you are the striker, eh?
Yes, Gadiel, kuelekea kwenye mchezo wa kesho kutafuta mshindi wa tatu dhidi ya Azam FC, kwa niaba ya wachezaji mnakwendaje?
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri katika mchezo wetu wa kesho, mchezo ambao tayari tumeshacheza, tayari umeshapita. Kwa hiyo focus yetu na malengo yetu ni mchezo wetu wa kesho. Tayari walimu wameshamaliza majukumu yao, kwa hiyo kilichobaki ni sisi kama wachezaji kutimiza majukumu yetu katika mchezo wetu wa kesho kuhakikisha tunapata ushindi.
Jukumu lao ni kuhakikisha mchezo wa kesho wanapata ushindi. Maswali?
Yes, Gadiel, ilivyo bahati kwenye timu yenu kumekuwa kuna mchanyano.
Gani imekuwa ni rahisi kupata muunganiko wa wachezaji ambao walikuwepo msimu uliopita na mzawa 35 kati ya mabaki wageni, lakini na nyinyi wapya ambao mmekuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Singida msimu huu?
Naweza kusema kwamba wachezaji ambao wote tumesajiliwa msimu huu sio wageni kwenye ligi na sio wachezaji wadogo. Kwa hiyo imekuwa rahisi sana kuunganika mapema kwa sababu wote tuliosajiliwa ni wachezaji ambao tupo kwenye ligi muda mrefu na tunajua ligi inataka kitu gani na tunajua ni vitu gani ambavyo vinahitajika katika ligi wakati gani na wakati sahihi. Kwa hiyo imekuwa rahisi sana kupata muunganiko kwa sababu hiyo.
Kwako binafsi, ulishacheza na Azam ukiwa mchezaji wa zamani wa Azam, lakini pia ulishacheza na Yanga ukiwa mchezaji wa zamani wa Yanga. Kipindi hiki ni kitu gani ambacho kinakwenda kwa tofauti ukiwa unakwenda kucheza dhidi ya timu ambayo pia ulishacheza hapo kabla?
Kila kitu kinakuja kwa wakati uliopo. Kwa hiyo nyakati zote zilizopita tayari zimeshapita. Kwa hiyo mimi naingia kwa nyakati iliyokuwepo sasa hivi. Ni jinsi gani nitaweza kuisaidia timu yangu mpya kwa nyakati iliyokuwepo sasa hivi.
Swali lingine kama lipo kwa Gardiel? Hakuna. Sawa, basi ni washukuru kwa wakati huu. Ni washukuru kwa wakati huu ambako tumekuwa na mkutano huu na kocha wa Singida Big Stars pamoja na team captain wa kikosi hicho ambacho kesho watacheza kusaka mshindi wa tatu dhidi ya Azam FC, mchezo ambao utatangulia saa 9 alasiri. Kila la heri kesho.
Asante sana.
Coach, have a good luck.
Asante sana.
Thank you.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.